Usiku mpenzi, leo umenipa huba tamu mfano wa ndizi kisukari. Hakika nimegundua kwa nini mkuu wetu anatukataza tusishiriki tendo la ndoa. Kumbe ni tamu kiasi hiki.
Mwenzangu, raha zote hizi sijui hata angezipatia wapi. Kumbe tunakatazwa vitu vitamu hivi, na kuanzia leo tuendelee, wala tusifanye watu wakajua tufanye mambo yetu kwa siri. Tutakuja huku pangoni tunapeana, afu tunarudi.
Mimi nadhani tuna kila haja ya kufanya mpango tutoroke hapa. Tuondoke kabisa kwenye jamii hii ya nyoka na twende tukaanzishe maisha yetu mapya ili tuishi kwa furaha na amani. Kwa nini tuwekewe masharti? Yaani twapangiwa tu vibanebane, viliwe na nyenyele na walaji tupo. Hili haliwezekani.
Bebi, ongea taratibu. Fumanizi nakwambia. Mkuu huyo kafika, tumefumaniwa.
Hamwezi kusamehewa katika hili. Mmevunja sheria ya sisi nyoka. Hamwezi kushiriki tendo la ndoa, na hili jambo lilishakatazwa. Sasa mimi kama mkuu wenu, kuanzia hii leo ninawapa adhabu, ninawafukuza pangoni. Sitaki kuwaona tena katika jamii yetu, na mkatafute jamii nyingine mkaishi nayo. Mkuu wangu, nikiri kuwa najuta. Naomba utusamehe. Sikudhani kama tungefumaniwa eneo hili. Ni kweli mimi nina mahusiano na Chausiku, lakini tumefanya siri kwa muda mrefu, na leo ni bahati mbaya umetukuta hapa. Ningependa utuchagulie adhabu nyingine yoyote, lakini sio kutufukuza pangoni. Wewe wajua, hatuwezi kwenda kuishi sehemu yoyote ile. Sisi ni adui wa binadamu, tutauawa. Ilikuwa naomba utusamehe mkuu wangu, na naahidi nitaacha tabia hii mara moja, na kuahidi sintarudia tena. Jamani, wacha kunifanya mimi mtoto mdogo. Aliyekwambia mchovya asari uchovya mara moja ni nani? Mtu nimekukuta unamkatia kabisa na vibuno. Manake huu mchezo mmeuzoea. Mimi mkubwa wenu sifanyi haya mambo. Nyinyi ni nani amewapa kibali cha kufanya hivi vitu? Sasa nisikilize, hakuna adhabu nyingine zaidi ya hiyo, na kama mtabisha kuondoka hapa, basi nitawatangaza kwa nyoka wote kuwa nyinyi ni wasaliti na mtauawa na nyoka wenzenu.
Mkuu, samahani, usitufukuze pangoni, ni hatari, tutakwenda kuuawa na binadamu. Ninaomba utuchagulie adhabu nyingine, na pia usiwaambie nyoka kuwa sisi tumevunja hii amri, watatuua. Tafadhali mkuu wangu, si tuko tayari kufanya lolote ili utulindie hii siri. Wewe ndo mkuu wa himaya, tunakuomba fanya kitu.
Hiyo nimeipenda. Safi, ina kitu. Yaani Chausiku upo tayari kufanya kitu chochote ili tu niwaache salama wewe na huyo mpenzi wako Uchwala. Sasa basi, mimi mwenyewe nilikuwa nafuata sheria tu zilikuwa zinanibana. Ni muda mrefu sijakutana na mwanamke. Haki na hamu kweli kweli. Sasa ulichokuwa unampa huyo mpenzi wako, itabidi unipe na mimi ili mpate kibali cha mimi kukaa kimya. La sivyo lazima nilimwage, lazima mwage hadharani.
Basi mkuu, usije ukalimwaga kama kojo. Kwa hiyo nikikupa mambo unamaanisha utatusamehe mimi na mpenzi wangu, utatufichia siri. Tafadhali jamani, mimi nafanya yoyote ili utusamehe na ubaki na siri yetu. Vitu nitakupa Kwani bei gani? Hakuna hatari wala nini.
Safi, nimeipenda hiyo. Sasa pamoja na yote hayo, huo msamaha utaruhusu wewe cha usiku kubaki hapa, lakini huyo mwanaume wako ni lazima aondoke hapa na aende anapopajua. Vinginevyo hata hilo swala la kunipa nichachue sintalihitaji. Nitashikilia msimamo wangu muwawe. Nadhani tumeelewana.
Mkuu, kwa mantiki hayo unayosema, mimi naona utakuwa kama hujaamua kutusamehe. Kwanza utatakaje kula mboga yangu? Hilo ni jambo lisilowezekana. Halafu wewe cha usiku na wewe mbona kama una umalaya umalaya kwa mbali? Inakuwaje umekubali haraka haraka kuliwa na huyu bwana kama umekunywa vidonge vya ndio? Hapa hakuna wakuliwa. Mimi mwenyewe siwezi kukubali nyama yangu iliwe naona. Pumbavu zako. Nitakuchapa makofi japokuwa
Hihi. Mtoto mdogo, kumbe unataka kuonyeshana kazi na mimi. Yaani wewe wa kusema utaniramba mimi makofi. Mtoto mdogo umezaliwa juzi na kuona baba na mama yako wananiheshimu. Mimi mkubwa wa nyoka wote. Eti wewe kajoka kadogodogo kalikoanza umalaya unaanza kunivimbia. Sasa leo nitakuonyesha kazi. Pumbavu zako. Kudadadeki, mpumbavu mmoja. Kisa ni mkubwa unataka kuanza kuchokonoa chokonoa watu. Watu wako na hubalaa unataka kuingilia. Nakwambiaje, nitakutia kelebu, sintojali wewe ni kiongozi. Nimezuia tusifanye mapenzi. Nilikuwa sijui utamu wake. Nimejaribu, nimeshanogewa. Eti leo na wewe unataka kula mbuzi yangu. Nakwambiaje, tunaondoka pangoni na tunawaachia ardhi yenu. Mimi na mpenzi wangu tutaenda kuanza maisha mapya porini. Hatutahofu na nitahakikisha naishi vizuri na binadamu.
Safi, safi sana. Mwali kakuwa.
Mtoto mdogo unanichamandi makofi mtu mzima, na unataka kuzipima na mimi. Sasa nakwambiaje, fanya utoweke kabla hata sija kufanya kitu mbaya. Ondokeni katika mji wangu, sitaki kuwaona tena.
Sikubali. Kama umeamua kumfukuza Balanda, naomba na mimi niondoke kwenye ufalme. Siwezi kuishi bila Balanda. Yeye ni mtu muhimu kwangu. Umeipoteza furaha yangu. Siwezi kufurahia maisha tena.
Cha usiku, unataka kusema nini? Ina maana hujui kama Balanda ndiyo mwisho wa maisha yake? Yeye nimeshamtimua humu pangoni, na kimsingi akitoka humu kwenye pango atapoteza uwezo wa kuwa nyoka mtu. Badala yake atakuwa nyoka kamili. Naye atapofika kwenye ulimwengu wa wanadamu watamuua. Kwa nini uendelee kuwaza mtu ambaye atakufa? Nisikilize, mimi ni mkuu na nakuamuru kuanzia sasa wewe utakuwa mke wangu.
Hapana, hilo haliwezekani. Ikiwa mpenzi wangu Balanda anaenda kufa, na mimi nitatoroka hapa pangoni, nitamfuata nikafe naye. Mimi siwezi kuolewa na wewe. Kwanza wewe ni mzee. Hata hivyo sikupendi.
Eti nini? Hunipendi? Sasa nisikilize, iwe umenipenda ama hukunipenda, hilo mimi sijali. Ninachokijali kuanzia sasa, wewe ni mke wangu, na nakwambia hili jambo libaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Ikitokea nyoka yoyote amefahamu, tafsiri yake wewe ndio utakuwa umesema. Lakini kitu kingine, nitakuzuia, hautakuwa na uwezo wa kutoka hapa kamwe.
Nitafanya nini sasa? Ikiwa binadamu wataniona, ni lazima wataniua. Lakini sina uwezo wa kubadilika kuwa mtu nikiwa hapa. Ndiyo, ni lazima niende yalipo makazi ya watu nikatafute namna na msaada zaidi. Nitawaaminisha kuwa mimi sio nyoka adui.
We mwanaume, nisikie, mi sikai na mtu mzigo. Nilikupenda kipindi una hela, sasa hivi umeishiwa, narudi kwetu. Naka hapa nakula michunga na mboga za majani. Mi nimekuwa mbuzi, maana tumle mbuzi mwenyewe, si tunakula majani. Nimechoka.
Zinduna, unaniachaje achaje mke wangu? Unataka sababisha matangazo ya vifo kwenye redio na idhaa za Kiswahili. Mimi nakupenda mke wangu, maisha yatabadilika tu jamani. Usiniache mwenzio, nitalia kweli kweli, utasababisha umauti ujue. Mtu anaweza kufa kimasiala masiala, je mkaona utani, kumbe mapenzi yanaua.
Yaani sijawahi kuona janaume pumbavu kama wewe. Eti mapenzi yanaua, mapenzi yanaua, kakwambia nani? Siku zako zimefika, usinitafutie kesi mtoto wa watu. Naondoka zangu, nenda kuanza maisha mapya. Cha kufia kwenye dhiki nini? Na wanaume wenye hela wapo wanataka. Hebu nipishe huko, nimekwambia. Mluguru mshenzi, Mluguru ana hela. Mwanaume gani? Waluguru, wezi wa mafuta, gari limewalipukia Morogoro.
E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mola, sala zangu za mwisho, najiona kabisa mwenzenu naenda kufa, mapenzi yananiua. Mungu we, kwa nini umenipa moyo wa kupenda hivi? Yaani nampenda huyu mwanamke mwenzenu hadi haja inanibania ndani kwa ndani.
Janaume za mwamwa kwelikweli, eti linalilia mapenzi, linaona nitakufa. Yaani we mjinga, maisha ya sasa hivi kweli maisha ya kusikitika na mapenzi. Watu wanatafuta hela, umeishiwa hela, umeishiwa mawazo, bado unalilia mapenzi. Aya, niseme nibaki kwako, utanipa nini? Utanipa hizo ndevu nile au utanikatia pua? We mwanaume vipi? Acha nikatafute wenzio wanaweza kuhudumia.
Zinduna, acha kunyanyasa mke wangu kwa sababu ya mambo ya hela. Kumbuka mbona nikiwa na hela tunatumia tunakula wote mimi na wewe. Leo hii nimeishiwa, mke wangu unaniona sina maana jamani. Mimi mke wangu ukiniacha kiukweli na kuombea radhi na kutakia radhi. Nimehangaika na wewe muda wote ule, leo utakoniache kifarafara. Mtu nimekutolea hadi moyo na figo, leo unaniacha kama mjinga, siwezi kukubali.
Sasa huo moyo uliobadilishiwa ndo umekuponza. Yaani mwenzako, moyo wangu ulikuwa mapenzi kama wako. Nilivyoumwa, dokta akasema nibadilishwe moyo. Ndio wewe kwa mapenzi yako ukasema, oh, mimi najitolea kutoa moyo nimpe mpenzi wangu. Nikapewa moyo wako na wewe ukachukua wangu. Sasa kumbe moyo wako wewe ulikuwa kibandidu au na mapenzi. Ndio nilivyo mimi. Wewe pambana na hali yako. Nimekwambia sikutaki tena, naondoka.
Basi kama hivyo, kila mtu afe na chake. Twende hospitali hapa tukaongee na dokta arudishie moyo wangu, na wewe atoe moyo wako akurudishie ufe vizuri. Mimi nimekubali kuchukua moyo wako, una ugonjwa wa moyo, matatizo ya kupenda, leo na nyanyasa. Na kurudishia moyo wako, hangaike nao mwenyewe. Twende hospitali tukabadilishe moyo.
Yaani narudi nyumbani. Huyo mama na wajomba wanikalie mbali. Walichonifanyia kitu gani sijakipenda hata kidogo. Mtu unaozeshwa kwa lizee limezeeka libabu, basi nikajua lina hela, kumbe ana hela, eti anataka tupendane. Si ujinga huu. Mtu umri wote ule kapendana na wazee wenzie kashindwa, anataka kupendana na mimi mtoto mbichi. Mimi nilifuata hela, ana hela, si mambo ya kijinga. Yaani mama na wale unaozesha watanijua mimi nani. Jamani, nyoka! Nyoka huku! Jamani, nini kimeleta hapa? Naanza kukutana na mzauza. Msaada!
Dada, tafadhali jitulize. Mimi sio nyoka mbaya. Mimi ni nyoka mtu na naweza kukusaidia pia. Nina siri kubwa sana ya kupata utajiri. Ila kama utanisaidia, na mimi nitakusaidia wewe kuwa tajiri.
Jamani, nyoka anaongea. Mbona haya mambo mazito na makubwa sitaki kukutana nayo. We nyoka, unawezaje kuzungumza? Alafu umesema utajiri. Utajiri wa kivipi vipi? Mbona sijakuelewa?
Ndiyo, nina siri ya utajiri. Shida yangu kubwa, nataka nipate maji yanayopatikana katikati kabisa kina cha bahari. Kwa maana nikiyapata maji hayo nitayatumia mimi kufanya niwe binadamu kamili. Hatimaye nitakuwa nimefanikiwa. Na hapo nitakuonyesha wewe namna ya kupata utajiri.
Kwa kweli tembea uyaone. Hizi habari nikimsimulia mtu yoyote hataamini. Nimekutana na nyoka anaongea. Halafu anataka kunipa utajiri. Basi sawa, mi na wewe nyoka tuanze urafiki. Manake mimi mwenyewe mwenzio shida yangu kubwa kwenye maisha hela. Nahangaika na hela kweli kweli. Kama kweli we nyoka mtu, mimi nitakusaidia kupata hayo maji yanayopatikana katikati ya chemchemi ya bahari. Nitakuletea hayo maji, lakini uhakikishe na wewe unanipa utajiri. Karibu sana babangu mkwe. Habari za siku nyingi jamani. Ni muda mrefu umepita. Yaani toka mchukuzane na mwenzako Zinduna mlipoana. Ndo leo jamani unakuja kutuona. Ila wala sikulaumu, maisha ni magumu. Watu mko katika pilika pilika za maisha. Mbona umekuja mwenyewe vipi? Mwenzio yuko wapi?
Ja, mwenzangu atoke wapi? Mwenzangu niliyebaki naye hapa, ninaye kwenye suruali, nimemfungia na zipu hapa katulia. Lakini kama unamaanisha mwenzangu huyo Zinduna, mama mkwe amenikataa, eti amesema nilimuoa kibahati mbaya. Alikubali kwa sababu alichanganyikiwa. Eti sasa ndio kaniona mimi sivuti, siyo handsome boy. Alafu mbaya zaidi anasema eti mimi mzee hawezi kuishi na mwanaume mzee. Kwa hiyo yeye alisema narudia hapa nyumbani. Unataka kuniambia kwani hapa hayupo?
Hapa kwangu Zinduna mimi hajafika. Na hawezi kurudi hapa kwa sababu kuna utaratibu. Yule ni mke wa mtu. Anarudi vipi hapa kama hana taraka mkononi? Hata mimi nisingempokea. Unataka kuniambia Zinduna amekudharau hivyo mkwe wangu? Kwani wakati anaolewa hakukuona kama ulikuwa mtu mzima? Yeye ndo alikuleta hapa akakutambulisha. Akasema kapata mwanaume ana hela. Amempenda kwa sababu ana hela. Leo hela zimemtokea pwani na kuona mzee. Makubwa jongo. Pole mkwe wangu. Ndio hivyo babangu. Zinduna hapa hayupo na hajafika kabisa. Kwa namna unavyoniambia yawezekana kuna sehemu yupo. Na mwanangu mimi namjua vizuri. Isije ikawa ameenda kuchepuka.
Atakuwa kwa presha baba wa watu. Manake unaonekana hapo moja haikai wala mbili haikai. Mapenzi jamani anamtesa baba wa watu. Pole Mruguru, we mtani wangu njia kwa baba mkwe wangu. Pole sana.
Jamani we, mkisikia nimekufa msiweke msiba, Sinduna ameniua. Mnyumbani kumbe hayupo, kaenda kuchepuka. Sasa mimi naenda kujiua kweli, sina msalia mtume. Mama nakuacha ushahidi, mimi naenda kufa, aliyeniua mwanao. Usije ukabisha siku tumekutana mbele za haki. Mama, mimi nitakufungulia kesi huko huko, yaani wewe na mwanao wote washtakiwa. Haiwezekani, mnataka kutoa uhai wangu kisa mapenzi. Mapenzi mabaya, mapenzi yanaua. Leo ndo nimeamini.
We baba mkwe vipi? Umepata matatizo ya kisaikolojia, matatizo ya kiproblem. Mbona unaanza kunitia mimi kwenye makosa yenu wewe na huyo Zinduna? Kwani mimi ndo niliwakutanisha? Zinduna kakuleta nyumbani, kakutambulisha. Oh, nimepata mume ana hela jamani. Mimi mwenyewe nilishangaa. Zinduna mwanangu namjua, anapenda wanaume weupe wenye six pack ambao wana masharafa yamekaa kwa ushirikiano, ndevu yani zimechongeka hivi. Sasa alikuleta wewe mtu na ndevu kama muhindi alofilisika, ngozi nyeusi, kibabu cha kwenda cha kuwa na mimi bibi mwenzie. Eti mme wake, nikajua hii safari sio ndefu, ngoja tuone. Yametimia, unakuja kunilaumu mimi. Hebu toka bwana mkwe, unanjezea nzi mwenzio hapa.
Ala, kumbe wewe unashirikiana na mwanao kufanya utapeli. Yaani mnaolewa ndoa ya wiki mbili, mnataka kuachika. Watu tushapoteza migarama yetu bao. Sasa mimi nitawaonyesha kama kicha. Wewe mama mkwe, si unaogopa nzi hapa? Si unaogopa nzi? Sasa nakwambia mimi leo najinye hapa hapa. Hapa hapa najinye, nakwambia, ili hao nzi wajayo waone vizuri. Si unaleta mambo ya kijinga, mimi nitakuletea mambo ya kipumbavu ili ngoma iwe draw. Nakwambia na hela yangu ya mali mlokula mrudishe. Mrudishe, nitakuja kumfanya mtu kichwa kikalie kwenye kiuno au kikalie kwenye kalio. Ndio atajua Mluguru sio mtu wa kumtania. Na leo nakuletea nzi kweli, nakwambia najinye hapa.
We baba, usitake kunipandisha mashetani mimi. Ujinyea hapa vipi? Katafute sehemu ya kujinyea. Nimesema usiniletee nzi, sijamaanisha hivyo. Hebu toka hapa, alafu nishakwambia usirudi tena hapa. Mke wako kamtafute huko huko mlikokutana. Watu mmeokotana baa, mnakuja kutafutana nyumbani. Ndoa gani ya siku tatu? Eti uchumba siku ya kwanza, siku ya pili kila kitu kimefanyika, ya tatu mmeoana. Sema umashi. Hebu ondoka kamtafute uzindo nako mbele. Huko kukutana utapomkuta mkamalizane. Eti ujinye. Kunya uone kama hujazoa.
Naomba unisaidie. Kwenye huu mto ndipo kulipokuwa na maji ya uzima, katikati kabisa ya kina cha maji. Kama utaingia, utaenda mbele na utakuta maji yenye rangi ya dhahabu. Maji hayo natakiwa kuyateka na kurudi nayo, kwani baada ya mimi kuyanawa hayo maji mwilini mwangu, nitabadilika, nitakuwa binadamu kamili. Na kuahidi nitakupatia dhahabu, nawe utakuwa mtu tajiri sana, na dhahabu zote nilizokuonyesha zile zitakuwa mali yako pia.
Ela naitaka ila kufa na kuona pale sio mbali. Sasa nikiingia huko chini ya maji na mimi sio muogeleaji, si nitakufa?
Binafsi sina uwezo wa kuingia kwenye hayo maji, kwa kuwa nikiingia humo nitakufa. Ila wewe kwa kuwa ni binadamu, wala hautakufa, na badala yake sehemu hiyo ina miujiza. Utakapoingia tu Hali itabadilika na huko utakuwa unapumua kama unavyopumua hapa, wala usihofu kuhusu maisha yako. Lakini pia inabidi ufikirie kuhusu utajiri unaotaka kuupata. Hakika utakuwa mtu mkubwa na mwenye nguvu, na utajiri sio jambo rahisi.
Hiyo nimeipenda, ina kitu. Yaani hapo kwenye kuwa mtu mwenye nguvu na tajiri, nakwambia ndiyo napataka. Na kila mtu duniani anataka kuwa mtu mwenye nguvu na tajiri. Hakuna mtu anayependa umaskini. Umaskini nakwambia unachosha. Mimi bora hata nikajaribu bahati yangu, nakwambia naenda. Na ikitokea tumefanikiwa, tusigeukane. Usinigeuke bwana nyoka, naomba utekeleze ahadi zako, unipe utajiri na dhahabu.
Ondoa mashaka na hofu, na kuanzia sasa mindhali umekubali nilichokuagiza, basi jihesabu wewe ni mtu tajiri, kwa maana sisi huwa hatutumii fedha wala dhahabu, ila tunavyo vyote hivyo. Naamini nikikupatia wewe, utaenda kuwaonyesha watu kuwa nawe ni mtu uliyefanikiwa. Itakuletea sifa kubwa. Naomba unisaidie ewe mwanamke.
Hilo nakwambia limeisha. Donda limepata muuguzi, kipele kimepata wa kumkuna. Sasa we niambie tunaanzia wapi? Nielekeze, manake mwenzako kuogelea kwenye sijui. Hapa nawaza dhahabu na mahela tu. Sasa nipe maelekezo nisije nikayavavanga mwenzangu, niwe sitoki tena huko chini ya maji, nipotele huko huko nikaliwe na papa na nyangumi.
Taarifa kwa umma. Enyi nyoka wote, leo mkuu wetu anatutangazia sheria mpya, sheria ambayo itatuweka huru sisi sote kwa pamoja. Sasa tunaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa. Makofi kwa mkuu. Lakini pamoja na yote hayo, leo tunayo furaha kusherehekea ndoa ya mkuu wetu
akiwa anamuoa Chausiku. Makofi kidogo kwa wanandoa jamani.
Lakini mbona mkuu ameamua haya mambo kwa haraka sana? Na ni kwa nini hii sheria ibadilike na yeye ndo awe mtu wa kwanza kuchukua mwanamke na kuoa? Sisi tulivumilia muda wote kwa kufuata utaratibu, na viongozi wote waliopita walipinga swala la kufanya mapenzi kwa sisi nyoka. Inakuwaje huyu kiongozi anaruhusu haya? Tena yeye mwenyewe ndo anakuwa mstari wa mbele, anaamua na kuoa kabisa. Ukweli hata mimi nashangaa hili jambo Amina. Ni kwa nini mkuu abadilishe hii sheria alafu yeye mwenyewe ndo anakuwa mtu wa kwanza kuoa? Yawezekana ameamua haya mambo kwa maslahi yake. Habari nilizozisikia za chini chini, eti Chausiku pamoja na Balanda walianzisha mahusiano, na yasemekana walikuwa ni wenye furaha sana, wakifurahia mahusiano yao. Ndipo mkubwa alipogundua hili alichukia, na yeye akaona kumbe wawili hawa wana furaha. Ameamua kumtimua Balanda na yeye ndo amemchukua Chausiku kinguvu na kumuoa. Ila jamani, shogangu na wewe siku hizi kwa kukaa na habari, sikutegemea kabisa unaweza kukaa na ubuyu kama huo, usiniambie. Kumbe Balanda na Chausiku walishaanza kuchovya asali.
Wow. Hakika mimi nikushukuru sana kwa hili ulilonifanyia. Sasa nimepata uwezo wa kuwa binadamu kamili, Na mimi naahidi nitatekeleza ahadi yangu kwako ya kukupa utajiri, kwa maana umenifanyia wema mkubwa sana. Kiukweli sintaweza kukusahau kamwe. Ijapokuwa bado nitakuwa na vitu vingine nahitaji kutoka kwako unisaidie. Wewe wajua, sijawahi kuishi na binadamu. Hivyo wewe unaweza ukanipa mwongozo, kwa maana kuanzia sasa natamani niwe binadamu kamili. Sitaki kurudi tena kuwa nyoka.
Leo nimeamini jamani, dunia ina mambo. Tembea uone, sio umejikalia kwenu ukajua umemaliza. Watu tumekutana na nyoka watu. Maskini ya Mungu, kaka watu mzuri hivi, kumbe mweupe, ana matimbalendi, halafu alikuwa nyoka. Basi mimi nadhani kila kitu kimekwisha na nimekuamini, nitakusaidia. Ingawaje usitake kuleta ujanja ujanja kuhusu ahadi yako. Lazima unifanye niwe tajiri, ndio na mimi nitakusaidia. Lazima tufanye vitu kwa kubalance. Nisije nikakusaidia wewe, baadaye nikajikuta najilaumu kwa wema. Mtu nabaki kusikitika, wema umeniponza. Na mimi nisaidie, tusaidiane.
Wala usijali. Kwa hakika nitatekeleza kila kitu tulichokubaliana. Siwezi kwenda kinyume na ahadi yangu. Ijapokuwa msaada mkubwa uliobaki kwangu kwa sasa, nataka unisaidie kunifikisha yalipo makazi ya watu, lakini zaidi unitunzie hii siri yangu kuwa mimi ni nyoka, na kuahidi utakula mema ya nchi. Mimi nina uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu visivyowezekana, ikiwa hata kutengeneza pesa za miujiza. Kwa hivyo, kama utakubali kwenda sanjari na mimi na kuahidi, utapata vitu vingi vizuri. Naomba unisaidie nikapate hifadhi yalipo makazi ya wanadamu.
Ukisikia ruga gonga na ndio leo. Sasa nitakupeleka wapi mgeni wangu? Mwenzio mimi nilikuwa mke wa mtu. Nakwambia nimeachika na masaa kadhaa. Pale uliponikuta pale nilikuwa nimekaa nawaza pa kwenda. Manake nyumbani nilikuwa sipataki na kurudi kwa mwanaume nilikuwa sitaki. Mwanaume mzee alafu hana hela. Yaani umeona mambo mawili yote tatizo. Uzee tatizo, kukosa hela tatizo. Wala angekuwa kimoja wapo anacho. Yaani awe mzee alafu ana hela, au hela hana alafu kijana mwenzangu tupendane. Lakini amenishinda. Sasa hapa cha msingi basi inabidi tuende nyumbani kwetu kwa mama yangu. Tukaanze hapo hifadhi, alafu tutajua mbele mambo yanakuwaje.
Mimi kimsingi sasa nafuata maelekezo yako. Sina ninalolielewa katika ulimwengu huu wa wanadamu. Miaka yote kuwa huko pangoni nikiishi kama nyoka mtu, lakini ninayo furaha ya kuwa binadamu kamili. Nilikuwa na ndoto hii kwa muda mrefu sana. Natarajia mwongozo wako kwenye kila hatua na nitakusikiliza. Zaidi, nataka nipate mavazi na vitu vingine vya muhimu vitakavyonifanya kuonekana mimi binadamu kamili, na nakutegemea wewe. Nimesahau jina lako kidogo. Uliniambia unaitwa Zinduna.
Mi naitwa Zinduna, sema umehitaji Kiswahili sana. Yaani imekaa loko, watu wanasema loko, watu wa mjini. Ili unipatie jina langu inabidi uniite Zindulicious, au unaweza ukaniita Zindu wa Zindule, au kama unaona yote magumu unaweza ukaniita Zindu Strawberry. Yaani yote majina yangu hayo, ila ukiniita Zinduna inakuwa kama chukuchuku haijawekwa viungo.
Vizuri. Binafsi kwangu naona jina rahisi ambalo nitalikumbuka na kulishika ni hilo la Zindu wa Zindule. Haya mengine yamekaa na lugha tofauti sana, na hisi ni Kizungu na siwezi kuyashika kichwani mwangu. Nitakuita Zindu wa Zindule.
Hey, alafu nilikuwa sijafanya uchunguzi. Mbona hilo jina la Zindu wa Zindule kama la mganga?
Silitaki tena. Niite Zindu Strawberry au Zindulicious. Nishagundua kitu, kumbe losindua sindule nalo loko vile vile. Wakanogewa. Sasa jamani, kwa nini nasi tusiruhusiwe? Hili jambo hadi kwenye vitabu vya dini limeandikwa, ni sheria. La sivyo tutaanza kuokota makopo jamani. Tupewe uhuru. Mimi nimefurahi kwa kweli kama tumeruhusiwa. Na miacha nianze kutafuta wangu mapema, maanake hapa nishaona watu wanaanza kuwaiana. Nisije nikachelewa nikajikuta nabaki mwenyewe nikawa single girl, itakuwa mtihani. Lakini taarifa za zamani na sheria zinasema wazi kuwa sisi nyoka tukishiriki tendo la ndoa yatakuwa ni makosa makubwa, kwani tunaweza tukapoteza asili yetu ya kuwa nyoka, na kwa kufanya hivi nyoka anaweza akawa binadamu kamili. Nakumbuka sisi nyoka watu hatutakiwi kuwa binadamu kamili, kwa sababu asili yetu itapotea. Hata wakuu wetu wataumizwa na hili. Ni lazima tulinde mila na desturi. Mimi naona mkuu hayuko sawa. Hawezi kuruhusu watu waingie kwenye mahusiano na yeye mwenyewe akiwa kinara wa hilo. Yatatokea matatizo jamani. Msiwaone watu waliovumilia zamani walikuwa wajinga.
Enyi nyoka watiifu wa huu ufalme, ninayo furaha leo kuwatangazia kuwa tunabadilisha sheria, na sheria hii itatutaka tuanze kuwa na mahusiano, kwa maana lile katazo na zuio ninaliondoa rasmi leo. Na kwa kuonyesha mfano, mimi mwenyewe ninamuoa cha usiku leo hii. Manake nawaonyesha kwa vitendo kuwa sasa kusaga mwana wala sio makosa.
Hapana, mimi sikubaliani na hili, wala siko radhi kuolewa na wewe. Kama ingelikuwa ni hivyo, ungemwacha huru Balanda wangu. Mimi nampenda Balanda, wewe sikupendi. Kama umeruhusu hiyo sheria, utafute mwanamke mwingine wa kumwoa, na mimi nimeshakuahidi nitamfuata Balanda popote alipo. Nadhani sasa umesadiki maneno niliyokuambia. Mkuu alikuwa anamtaka Chausiku kimapenzi muda mrefu sana, na aligundua kuwa Chausiku anatembea na Balanda. Basi akatumia kigezo kile cha kuwazuia watu kufanya tendo la ndoa na akamwadhibu Balanda wa watu, akamfukuza kule pangoni walikokuwa wanaishi kwenye nyumba yao, yeye na mkewe Chausiku. Maskini Balanda. Balanda alitupwa katika ardhi ya wanadamu, na huko najua lazima atakufa. Chausiku bado ana maumivu ya mapenzi, anaumia juu ya mpenzi wake, na ndio maana umeona amekuwa na ujasiri wa kumkataa mkuu pale hadharani. Ameumbuka kwa kweli.
Chupi kilemba, pumbafu wewe cha usiku, unawezaje kunidhalili mbele ya umma? Yaani unanikataa mbele ya umma kumaanisha mimi sina lolote, sina maajabu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe umetaka, hukutaka, ni lazima uolewe na mimi, hata kwa lazima. Na kuanzia muda huu ukifunge kinywa chako, la sivyo nitakukata huo ulimi.